Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnaoisikiliza sauti hii ni taarifa fupi juu ya msikiti ambao ujenzi wake umesimama kwa kitambo sasa kutokana na hali halisi ya kifedha. Msikiti huu upo Wete Pemba cha sasa Wete Pemba, uliasisiwa na almarhum Maalim Hilali ambaye tayari ameshafariki tangu miaka miwili sasa, na msikiti huu ukasimamiwa, ukaendelea kusimamiwa na vijana wake ambao kawaacha na kawaachia madrasa. Msikiti huu tayari umeshazekwa. Msikiti huu tayari umetandikwa mabusati kwa ajili ya kutumika, kwa maana unatumika sala zote tano. Lakini hivi ninavyokuambieni na picha mtaziona, msikiti huu hauna madirisha. Msikiti huu una milango kama miwili, bado mlango mmoja wa nyuma watatu. Lakini msikiti huu hivi mnavyoona ni kwamba hauna umeme, badala yake tumevuta umeme kutoka katika nyumba ya mmoja wa majirani hapa. Sasa msikiti huu pia hauna tiles. Msikiti huu tunavyozungumza haujakamilika vizuri vyoo vyake. Kwa hiyo ni msikiti ambao tunautumia, lakini tunatumia vyoo vya madrasa. Msikiti huu haujapata umeme. Msikiti huu hauna tiles, msikiti huu hauna zulia, msikiti huu haujakamilika madirisha. Kwa hiyo tunavyoambieni, inshallah tuungane pamoja kama ambavyo msikiti huu umeanza kujengwa kwa nguvu za watu, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mpaka alhamdulillah tumelifunika banda hili. Sasa hivi tunajistiri kwa kiasi ya hali, lakini kinyesha mvua mpepea unaingia na kuroesha humu ndani. Kwa hiyo tuungane pamoja. Hivi sasa tunazungumza tayari umekuja mafundi kupiga tathmini ya madirisha ya vioo pamoja na venti ambazo tutazionyesha picha zake. Zinahitaji kama shilingi milioni 4 kwa ajili ya kukamilika kwake. Insha Allah, kwa moyo mmoja basi tushirikiane, tushikamane ili kulikamilisha zoezi hili insha Allah taala, tuweze kustirika angalau Ramadhani tuwe tumo ndani tumehifadhika, tuwe tuna umeme, tuwe tuna tiles, tuwe tuna zulia biidhnillah, kwa kadri ya uwezo wenu insha Allah. Na mwezi huu mtukufu wa Rajab ambao Mwenyezi Mungu kautaja ni katika miezi minne mitukufu, insha Allah sadaka zenu basi ni kheri, man tatawwa fa huwa khairul lahu, mwenye kuzidisha katika kheri basi ni kheri zaidi kwake insha Allah. Al-afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.